Hao ni wananchi ambao wanajiandaa kwenda kukabili mchezo kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Namuona namba 20 pale Gift Mauya. Unamuona pia Lomalisa, nyuma yake hakuna namba. Dickson Job namba 15 anaonekana pale. Namba 17 ni Ridi Musa. 37 ni Gift Fred. Namba 2 ni beki kutoka Unguja pale, Baka. Unamuona pale Skudu Makudubela, lakini pia unaona baadhi ya wachezaji hapo hapo. Unamuona pia Mbappe wa Kongo, yuko hapo, Maxi Mpia Nzengeli. Unamuona left footer kutoka Ghana pale yuko hapo pia. Lakini pia unamuona golikipa Msheri yuko pale na wachezaji wengine wako pale endelea kushuhudia maandalizi ya kuelekea katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo utakaochezwa kesho. Kama unavyoona kocha Gamondi mwenye siku yake, Gamondi Day, huyu hapo. Benchi la ufundi na wengine wengi ambao wako hapa. Yes. Shughuli inaanza. Hii ni katika mazoezi yenyewe ambayo punde tu yataanza. Hao ndio wachezaji wenyewe. Hili ni dimba la Jamhuri Dodoma. Yanga wakijiandaa kwa ajili ya kumalizia ligi, mchezo wa mwishoni kabisa, mchezo wa pili mwishoni kuelekea kuimalizia ligi. Skudu Makudubela huyu hapa. Huyu hapa Skudu Makudubela, namba 6 yake mgongoni. Kabla ya ligi, kabla ya msimu unaanza, kuleta gumzo sana na namba 6. Basi ndo huyu ambaye mpaka msimu unaisha hakuna kitu kikubwa hivyo alichokifanya. Yes. Ibrahim Bacca, beki kitasa kabisa wa Yanga huyu hapa. Golikipa huyo namba 14 utakuwa unamuona pale Joseph Gwede. Kazini kwake kuna kazi hapo, tunamzungumzia namzungumzia beki wa kulia wa Yanga namba 33 mgongoni ambayo imefutika futika, yuko hapo. Yes, Mbappe wa Kongo na yuko hapo. Mambo yanaendelea. Hii ni dimba la Jamhuri Dodoma, maandalizi kuelekea katika mchezo wa pili mwishoni, Yanga na Dodoma Jiji. Wakati huo Yanga wakijiandaa zaidi, lakini wakiwa tayari wameshamaliza shughuli yao yote, maanake hao ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, NBC League. Bwana Clement Mzize huyu hapa, kinda kabisa, yuko hapa tayari kwa kuanza mazoezi. Kocha wa viungo wa Yanga yuko hapa, anaanza kuwapanga na kuwapa program rasmi sasa jinsi ambavyo mambo yanatakiwa kwenda. Ni aje?
Yes, ni kikosi cha wananchi Yanga kikiendelea na mazoezi yake kuelekea mchezo wa pili mwishoni kabla ya kubeba ndoo, kukabidhiwa rasmi ndoo ambayo ni mara tatu mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hii ni kikosi ambacho kinajinoa sasa hivi. Ya ukiona hapo ndo unaona picha nzima ya timu ambayo itaenda kuingia kesho katika mchezo. Wakati Yanga tayari swala la bingwa liko kwenye mikono yao, waenda kupambana na Dodoma Jiji ambao nao wanajitafuta kuona wanabakia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na katika nafasi ambayo sio nzuri sana, lakini ndio kipindi ambacho wanapambana. Kwa hiyo tutaona nini ambacho kitakwenda kutokea. Yote hayo kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes. Tukianza upande wa huku tunamuona Gift Fred, tunamuona Mauya, tunamuona Makudubela, tunamuona Mwamba kabisa hapa, tunamuona Gwede, tunamuona pia Mtambala hapo, lakini sambamba tukimuona na mpambanaji kabisa beki Ibra Bacca, bila kusahau Nkane. Hiki ni kikosi ambacho kimetengwa kwa upande wao wakiwa tayari wanapewa programu yao, lakini tukija kwa upande mwingine huku tunaona kuna Kibwana Shomari, kuna Job Dickson, kuna Mbappe wa Kongo Maxi Mpia Nzengeli, kuna Faridi Musa, kuna Mzize, lakini kuna Okra Magic, lakini kuna Ibrahimis pia yuko hapo. Hawa ni wachezaji hapa wanashaanza mbwembwe mbwembwe sao kidogo kutoka na programu ya mwalimu. Yes. Magic huyo. Ni maelekezo ya kile ambacho tuko kukifanya. Ni mazoezi ya mwisho kabisa hayo. Yes. Hicho ndio kikosi cha Yanga ambacho kinajiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Hawa hapa wanaendelea, lakini kwa upande wa pili pia kikosi kingine ambacho kimetengwa, utakuwa unamuona Maxi Mpia Nzengeli huyu hapa, na wana programu ambazo wanaendelea nazo hapo. Mpira wa pasi kama kawaida, Angaisha Bwege.
Ndakurushia.
Hapo umeenda kujikunja hapo.
Hello. Hello. Hello.
Mara ya pili. Upande wa Jiji wao wanaendelea kutafuta nafasi kusalia mara ya mwisho kabisa kukutana ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania ambapo Yanga aliibuka mchezo wa kwanza ambao ulifanyika jijini Dar es Salaam. Yanga pia aliibuka na ushindi. Kwa hivyo katika dakika 8 zilizopita Dodoma Jiji wamepoteza. Siku ya kesho itakuwa vipi? Jambo la kuendelea kusubiriwa. Lakini kwa upande wa uwanja uko tayari kama unavyoshuhudia, nyasi zimekatwa katika viwango ambavyo uko tayari kwa ajili ya kuhost mchezo kesho. Lakini vile vile kwa upande wa taa za uwanja
Uwanja uko tayari kama unavyoshuhudia, nyasi zimekatwa katika viwango ambavyo uko tayari kwa ajili ya kuhost mchezo kesho. Lakini vile vile kwa upande wa taa za uwanja
Uwanja Mchezo
Tushamalizana eh? Waandishi, tushamalizana eh?